Kutoka Trans Nzoia tunaelekea Marsabit ambapo chifu wa kata Diribu Kombo, eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, George Bika Godana ni miongoni mwa watu watatu waliouawa Jumapili asubuhi katika visa viwili tofauti vya mapigano mapya ya kikabila. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Marsabit ya Kati, Joseph Mtende, amesema kuwa chifu huyo alivamiwa na kundi la watu kwenye mazishi ya afisa mmoja wa akiba jana Jumapili. Umati wa watu uliokuwa na ghadhabu ulimpiga kisha kukatakata na kumkatakata kwa panga kabla ya kuteketeza mwili wake. Kamishna wa polisi katika eneo la Mashariki, Wycliffe Ogalo, amesema kuwa tayari wamemkamata mshukiwa mmoja huku akitoa onyo kwa wahuni wengine. Tayari mwili wa mwenda zake umefanyiwa upasuaji kubaini kiini cha kifo chake katika hospitali ya rufaa ya Marsabit.
Baada ya kuuliwa kinyama na mwili wa mwenda zake chifu mkuu wa kata ya Didi Mgombo kuchomwa katika eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit Jumapili asubuhi, hali ya taharuki imeendelea kutanda maeneo hayo. Viongozi sasa wanawaomba wakazi kuishi kwa amani, haswa wakati huu tunapomaliza mwaka. Marehemu Godana aliuawa kikatili kwa kile kinachosemekana kama usaliti wa jamii yake kufuatia kushiriki mkutano wa uzinduzi wa jamii ya Wayu hapo jana, ambapo alipewa nafasi ya kuzungumza kwenye hafla hiyo mjini Marsabit. Nduguye naye akidai kuwa kifo chake ilichangiwa na siasa.
Brother yetu aliuawa na criminals, alipangiwa na sio mpango rahisi. Our brother aliuawa kisiasa, aliuawa kwa sababu ya siasa, aliuawa kwa sababu yeye ni mtu wa kutafuta amani, yeye ni mpenda wa amani.
Akithibitisha kisa hicho, Wycliffe Ogalo aliyehudhuria mazishi hayo alisema kuwa tayari wamemkamata mtu mmoja, huku akiwaonya wanasiasa kutojiingiza katika mambo kama hayo.
It's my firm warning to whoever, be you a leader, be you what, that the government of Kenya will not give you a latitude that you operate your leadership through the kingdoms of communities. We have already put into motion all investigative instruments and organs of the government to smoke out these criminals where they are. Already, we have arrested one.
Umati huo uliokuwa na ghadhabu ulimpiga kisha kumkatakata kwa panga kabla ya kuteketeza mwili wake. Tayari mwili wa mwenda zake umezikwa. Ouma Onyango, KUTV, Nairobi.